Mheshimiwa Spika, kila mara ninapomkumbuka John Pombe Magufuli na hotuba zake na uongozi wake, inanikumbusha kitabu kimoja kilichoandikwa na Dr. John C. Maxwell. Kwenye kitabu chake anasema, ikitokea vita kati ya kundi hili na kundi lile, au kati ya nchi hii na nchi ile, na ikatokea kwamba jeshi moja wanajeshi wake wote ni simba na kiongozi wake ni simba, na jeshi lingine wanajeshi wake wote ni kondoo na kiongozi wake ni simba, basi hizi timu mbili zikipigana, kwa maana ya timu ambayo kiongozi ni simba na askari ni simba, na timu ambayo kiongozi ni kondoo na askari ni simba, definitely timu ambayo kiongozi ni kondoo itapoteza vibaya sana. Lakini pia akasema Maxwell kwamba pamoja na kwamba jeshi linaweza kuwa na masimba wote, ili mradi tu kiongozi ni kondoo, lazima jeshi hilo litapoteza. Alikuwa anaongea kwa habari ya dhana ya uongozi kwamba maendeleo au ushindi ni kiongozi. Kwa bahati nzuri Tanzania tumepata kiongozi simba na majeshi nayo ni simba, na kwa hakika ushindi wetu upo kabisa, Mheshimiwa Spika. Lakini ninapokumbuka dhana ya uongozi wa kidiplomasia ninakumbuka mambo mawili. Kwenye diplomasia, uchumi wa kidiplomasia tuna mambo mawili. Tuna uchumi pamoja na biashara. Lakini kwenye diplomasia ya uongozi tuna mambo matatu. Cha kwanza tunasema strong power, cha pili soft power, na cha tatu smart power. Mheshimiwa Spika, sasa strong power ni nini? Strong power ni mahala ambapo kiongozi anashawishika kwamba watu wangu nikiwapeleka mpaka pale watanufaika na maisha yao na maisha yao yatakuwa salama, lakini watu wale ama kwa kujua ama kwa kutokujua hawajui kwamba wakifika pale watakuwa salama. Sasa strong power maana yake ni kiongozi huyu anawakokota hawa watu, wapende wasipende, wakifika pale wakagundua faida zake, wanamshukuru yule kiongozi, wanasema asante kwa kutufikisha hapa. Hiyo inaitwa smart, inaitwa strong power. Lakini soft power ni kwamba unaanza kuwabembeleza bembeleza, unawaeleza faida za wanakokwenda, watakakofika na mambo ambayo watayapata, unawabembeleza bembeleza mpaka unawafikisha pale, baadaye wanakushukuru, wanasema asante kwa kutufikisha hapa. Hiyo inaitwa ni soft power. Lakini smart power unaunganisha strong power pamoja na soft power. Kuna wakati mwingine unawabruza wanakwenda, kuna wakati mwingine unawabembeleza. Na hiyo ndiyo aina ya uongozi ambayo John Pombe Magufuli anayo. John Pombe Magufuli ni smart power, na mawaziri wetu na waziri mkuu pia ni smart power, watatufikisha tunakotakiwa kwenda kwa uhakika kabisa. Mheshimiwa Spika, TARURA haileti sense ukiona kwamba mtandao wa barabara za TARURA ni takriban kilomita 130,000 na mtandao wa barabara za TANROADS ni takriban kilomita 40,000. Haileti sense kwa nini mpaka leo TARURA anapewa asilimia 30 na TANROADS anapewa asilimia 70. Haileti sense. Nikisema hivyo, Mheshimiwa Spika, sina maana kwamba nadharau ukweli wa kwamba ubora wa barabara za TARURA za TANROADS unatakiwa kuwa imara zaidi kwa sababu unakata cross mikoa kwa mikoa, lakini hai make sense. Kwa nini huyu ambaye ana mtandao wa kilomita 130,000 apewe asilimia 30 na huyu mwenye mtandao wa kilomita 40,000 apewe mgao wa asilimia 70? Hakuna mateso tulionayo wabunge kama TARURA kukosa fedha kule mikoani. Ni ngumu sana. Mheshimiwa, nitoe mfano kwenye jimbo langu la Kawe. Kwenye jimbo la Kawe, wilaya nzima ya Kinondoni tuna kilomita za barabara za ndani 1663. Kilomita 200 ziko jimbo la Kinondoni kwa pacha wangu Tarimba. Lakini kilomita 1463 ziko jimbo la Kawe.
1463 ni sawasawa na kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, lakini zote ziko ndani ya jimbo la Kawe. Nilipowatembelea TARURA wana uhela ya kutengeneza kilomita 120, 120. Ina maana kuna kilomita 1300 ambazo haziwezi kutengenezwa. This is not acceptable kwa wakati wowote katika nchi yetu, haikubaliki. Na kama kweli tuna ndoto ya kuwaletea watu maendeleo, sio jimbo la Kawe tu, lakini kwenye kila jimbo barabara zinazotakiwa kujengwa kwa kutumia fandi ya TARURA hazitajengwa kabisa kama TARURA hataongezewa fedha. Mheshimiwa Spika, Road Fund kama unavyojua ni mawazo yaliyoanza 1999 mpaka 2000, nyakati zile Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi, kuanza kuchukua shilingi 200 kwenye kila lita moja ya mafuta na kuchukua asilimia 70 kwenda TANROADS na asilimia 30 kwenda TARURA. Ninawaomba watendaji wawaze mawazo mengine tena ya kuongezea fedha, wasitegemee yale mawazo yale yale ya John Pombe Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi. Wawaze mawazo mengine ya kuongezea fedha. There is nobody here who is a copy of the other. Everybody is an original from Almighty God. Lazima watendaji kazi wetu mjiongezee zaidi, muwaze zaidi, muwe creative zaidi kwa namna ya kumwongezea TARURA fedha. Vinginevyo it is a nightmare kuwapa watu maendeleo kwa kupitia TARURA. Mheshimiwa Spika, kuna huyu mdudu anaitwa corona.
Asante sana. Asante sana, dakika 5 zimeisha.